Kualika ni kama vile kuimba kwaya. Unapoimba kwaya, unaimba, unaimba, unaimba mazoezi, sio hivyo? Kabla ya siku ya Jumapili ile pale, siku ya Jumapili amna mtego, natamani nitoe mbinguni kusikia wimbo ile. Umeshameza, sio hivyo au? Sio hivyo, umekalili. Sio hivyo au? Kwenye maulidi naonaga zile madogo wana meza, sio hivyo? Wanakariri Korani, wanakariri, sio hivyo au? Sasa kama mtu anaweza kukariri Korani zote, yani kitabu kizima, sio hivyo au? Wewe unashinda kukariri script ya kupiga simu sahihi ili uweze kuwapigia watu simu sahihi waje waangalie biashara wajiunge waingize hela au? Jamani, si ni rahisi kabisa hiyo au? Manake usianze kumpigisha mtu simu kabla hamjafanya mazoezi ya kupiga simu. Yaani mnakaa mnaimba kabisa siku nzima. Ukiona kitu ambacho kinaweza kuingiza kipato, hapo fresh kabisa. Sijasikia. Fursa haipo hapo. Rudia. Anarudia tena. Rudia. Yaani hivyo hivyo mpaka na meza. Sawa. Mtu akisema hii ni biashara gani? Hii ni BF Suma. Kama nilivyokuambia kuna vitu vya kujielimisha. Ni kuweza kwenye simu hata huwezi kuelewa. Vile vile inaweza kufaa au sikufai. Ningependa uje ili upate picha kubwa ufanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo utakuja, hapo umeiva sasa. Mtu akisema je, hii ni Forever Living, unajibuje? Umenipata? Lazima iwe hivyo. Ukifanya hivyo kwenye timu yako watakuwa noma, watakuwa hivi yani. Watapiga simu, watu watakuwa wanakuja hapa, yaani watu mnachanganyikiwa kabisa. Hapo ndo unajenga tena. Kuwapigia simu watu wengine, mtu mwingine uliopewa, unatumia script gani? Hapo unatakiwa useme nimepewa namba na mtu fulani. Hapo safi sana. Lakini akaniomba nimpigie. Hapo penyewe. Hapo akisema hivyo unajibuje? Yaani hizo ni drill ambazo zinafanywa katika kupiga simu. Unatakiwa uzimaster. Yaani mtu anaiva, yani anakuwa anajua kupiga simu, anaalika, yani anajua. Kabla hajapiga simu, nipigie, anapiga hello. Hapo ndo unafanikiwa kwenye biashara. Sasa huyo mtu akiondoka hapo anakuwa anajua kupiga simu. Yaani akiulizwa hii ni biashara gani? Kama unavyojua Geoffrey, kuna vitu vya kuona na kujielimisha. Geoffrey, nikuelezea kwenye simu hata huwezi kuelewa. Lakini vile vile hii biashara inaweza kukufaa au isikufaa. Ningependa uje ofisini kwetu Mwalimu House upate picha kubwa ili ufanye maamuzi sahihi. Unadhani siku ya kesho utapata nafasi rafiki mpendwa? Yaani jamaa ameiva wewe, umenipata? Sasa hapo wewe unatembea kama hapo unatembea hivi unajikubali sana jamaa, umetisha sana wewe jamaa. Hapo utaiva, hapo utaiva. Umenipata? Kwa sababu ukweli ni kwamba kwenye invitation mtu akifanya drill za invitation hatoshindwa kumjibu mtu yoyote. Atakuwa ameshakalia anajua. Jamani tunaelewana jamani? Tuko vizuri eh? Ah, sawa.